Katika safari yangu ya ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana. Ni saratani ambayo ninaelezea nilivyotibiwa na nilikofika, ili niwape matumaini watu wengine waweze kuona kwamba hii saratani sio hukumu ya kifo. Sikutegemea kuipata hii saratani, lakini imenipata. Nimeona niongee na watu ili wasaidie, kwa sababu mimi niliongea na watu ikawasaidia. Ningeomba ujiunge na mimi kwa kusubscribe ili uweze kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa ni ndefu na nitaitoa kwa kifupi kifupi. Jina langu ni Vera Ngowi, ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya na Shirikishi Muhimbili. Pia ni mtafiti. Nimefanya utafiti, nilianzia Arusha kwenye taasisi iliyojulikana kama TPRI, Tropical Pesticide Research Institute. Nimefanya kwa miaka mingi tangu mwaka 77, na nilijikita zaidi kwenye kuhamasisha watu kupunguza mgusano wao na kemikali zinazotumika mashambani na majumbani zinazoitwa viuatilifu au pesticides kwa Kizungu. Kemikali hizi zinajulikana kwamba ni sumu na zinaua wadudu na binadamu vile vile zina uwezo wa kuwaua, lakini kwa sababu kiwango chake ni kidogo, inaua taratibu na watu wanapata matatizo kama saratani na magonjwa mengine kama sukari na kadhalika. Sasa mimi nilikuwa nawatahadharisha watu na naendelea kuwatahadharisha watu kuepukana na hizi kemikali. Kwa hiyo swala la saratani nililijua na nilijua ni saratani nyingine nyingi nyingi. Sikutegemea kwamba saratani ya utumbo mpana na yenyewe inaweza ikawaletea watu shida, kwa sababu nikiangalia takwimu zilizopo katika nchi ambako ndiko haswa imekolea, nchi zilizoendelea, inaonyesha kwamba Afrika kwa ujumla saratani ya utumbo mpana sio tatizo. Lakini iliponipata mimi ndio nilianza kufanya utafiti na kuchunguza kweli hii saratani sio kubwa, na nimekuja kugundua kwamba hii saratani ya utumbo mpana ni kubwa sana, ni vile haizungumziwi na watu hawaijui. Kwa hiyo nikaamua nianze kuhamasisha sasa watu kuchukua jukumu la kuijua, na nimeamua kurekodi kwa sababu nyingi mbalimbali. Mojawapo ni kwamba inisaidie mimi kukumbuka kwamba nimebadilisha mtindo wangu wa maisha, kwa hiyo ninatakiwa niendelee na huu mtindo mpya, nisije nikarudi nyuma. Pia naitoa kwa sababu nina watoto na watoto na ndugu zangu wa karibu wana vinasaba ambavyo vinafanana na vya kwangu. Sasa kwa vile hivi vinasaba vyangu vimewezesha saratani ya utumbo mpana kunipata, uwezekano wa wao pia kupatwa na hii saratani ni mkubwa. Kwa hiyo naongea kuwatahadharisha ili na wao waweze kujikinga, na kujikinga ni kuangalia mazingira unayoishi, kuona kama ina vianzilishi au viwezeshi vya hii saratani au saratani zingine, na vile vile kuangalia mtindo wa maisha unaoishi, kuhakikisha kwamba hautawezesha kupata saratani au hautaendeleza hii saratani. Vile vile napenda kuzungumza ili kusaidia wale wahudumu wanaotuhudumia kwenye hii saratani, wanaotuhudumia mahospitalini. Kuna manesi, kuna madaktari wanatuhudumia majumbani wakati tunaugua. Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna wahudumu walioajiriwa kuhudumia. Wakiangalia hii simulizi yangu watapata picha ya jinsi watu wanakopitia na msaada gani wanahitaji wakati wanapokuwa na saratani hii ya utumbo mpana. Vile vile ninaongelea hii saratani kwa kuwakumbusha Watunga sera, serikali kwa ujumla wajue ukubwa wa hili tatizo. Tumekuwa tunapata hamasa zinatolewa kuwahamasisha watu waepukane na saratani za matiti, saratani za njia ya uzazi. Wanasahau kwamba saratani ya utumbo mpana ni hatari zaidi, kwa sababu yenyewe hujisikii, huna dalili za uwazi ambazo zitakufanya uende hospitali kwenda kutafuta tiba, na mpaka unapokuja kwenda kutafuta tiba inakuwa umeshachelewa. Tuna mfano wa mwigizaji yule, nadhani watu wengi wanamfahamu, Chadwick Boseman. Yule alikuwa kwenye Black Panther, ni kijana, alikuwa na uwezo, alikuwa kwenye nchi ambayo ina uwezo, angeweza kufanyiwa uchunguzi na kutibiwa mapema, lakini tunaona kwamba ile saratani ya utumbo mpana ilimuondoa, na ni kwa sababu alichelewa kwenda kufanya uchunguzi na alichelewa kupata matibabu, mwishowe ikamuua. Kwa hiyo ningependa sana watunga sera, serikali kwa ujumla wajue kwamba hii tatizo ni kubwa, watoe angalau utaratibu, yani waangalie mikakati ambayo itazuia watu wasiugue, na vile vile wawe na mikakati ya kuwa na viwezeshi kule mahospitalini vya kusaidia wale waliougua waweze kutibiwa na wapone kwa urahisi. Vile vile ningependa kuwatahadharisha wananchi kwa ujumla, kwa sababu hii saratani iko kwenye mazingira yetu, mtu yeyote anaweza kuipata. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na sisi wachunguzi wa mazingira yetu, wa mitindo yetu ya maisha, na hasa pale tunapoona watu wengi kwenye maeneo yetu wanapata saratani za aina mbalimbali, sio lazima iwe ya utumbo mpana. Tujiulize ni kwa nini na tuchukue hatua. Na watafiti pia ningependa kuwahamasisha waanze kufanya tafiti za kuangalia kwenye nchi zetu hizi za Afrika, Tanzania, ni nini haswa kinasababisha watu kupata saratani. Saratani sasa hivi zimekuwa zinaongezeka kwa wingi sana, na tunajua kwamba mitindo yetu ya maisha mingine ni ya kuiga. Tunaiga sana mitindo ya maisha ya wenzetu ambayo ni hatarishi. Tuangalie ni nini haswa kinachoweza kutusaidia tupunguze saratani hizi kutupata. Kwa hiyo watafiti, na sio lazima watafiti wataalam, hata wewe, kila mtu awe mtafiti. Na ukishakuwa mtafiti unaweza unatoa unachowaza wewe kwamba kinaweza kusababisha, kama mimi nitakavyokuwa naelezea, ili tuweze wote kupambana na saratani. Kwa kweli saratani ni tishio, ni kubwa, na watu wengi wanakufa kwa sababu ama ya woga, ama ya kukosa huduma, ama kwa sababu tu ambazo imani ni nyingi. Watu wanakuwa na imani ukishikwa na saratani tayari ni hukumu ya kifo, kwa hiyo wanakata tamaa mapema. Wengine wanashawishika kwenda kwenye kutafuta tiba nje, kwenye kwa tuseme hao wahudumu wa asilia. Kuna waganga wanadanganya watu kwamba ukitibiwa na mitishamba uwezekano wa kupona ni mkubwa. Kwa kweli ningependa kuhamasisha watu wajue kwamba huu ugonjwa upo, unaongezeka kwa kasi na unaweza kumpata mtu yeyote. Kwa hiyo inabidi wote tuchukue hatua.
Sasa simulizi yangu inaanzia wapi? Labda tu nianze kwa kuwaeleza saratani inakuwaje, inakujaje. Katika mwili wa binadamu tuna chembechembe hai tunasema. Zile chembechembe zina mifumo yake ya kujigawagawa ili tuseme watu wakue. Mtoto mdogo anakuwa kwa sababu ya zile chembechembe zinagawanyika, zinamfanya akue. Na watu wenyewe kuna zingine zinachakaa, zinaondolewa. Sasa zile taratibu, ule mfumo wa chembechembe hai wa kugawanyika unapoingiliwa unabadilika, unaweza ukabadilika sasa ukaanzisha saratani. Kwa hiyo unahitaji kianzilishi. Vianzilishi viko vingi, nimetaja kwa mfano kemikali hizo ni kianzilishi. Kianzilishi kinakuwa kama kiberiti kinavyotumika kuwasha moto. Unapowasha kiberiti, ukawasha ule moto, ukiufunika ukaunyima hewa, ule moto unazimika, lakini ukiuachia hewa moto utaendelea. Kwa hiyo saratani ile ikishapata kiberiti chake, ikishapata kianzilishi, itaendelea isipozimwa. Na viwezeshi vya hii saratani kama vile hewa inavyowezesha moto kuwaka viko vingi, vianzishi ni viko vingi, tunahitajika kuvijua ili tujitahidi kuhakikisha kwamba moto hauwaki, tuhakikishe kwamba chembe chembe zetu hai zile hazichanganywi zikajigawagawa ndivyo sivyo. Sasa ile chembe chembe hai yako ikipata kianzilishi inaanza kugawanyika kwa kasi, inakuwa inasambaa kwenda kwenye chembe chembe zingine katika mwili wako. Na ikishaenda kwenye hizi chembe chembe zingine, ama itaziua ama itazikandamiza, zinashindwa kufanya kazi yake. Hapo ndipo inafikia wakati mtu anakufa, kwa sababu sasa ikishazidi lazima itakuua. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye tiba baada ya wewe kwenda hospitali na kuchunguzwa na kuonekana sasa chembe chembe hai zako zimeshavurugika, wanachofanya ni kuzima ule moto. Na kule hospitali wana njia nyingi za kuzima moto ambazo tutaziangalia huko baadaye, zinasaidia kuondoa ile hali ya chembe chembe hai kuendelea kugawanyika na mtu unaendelea kuishi, unaendelea na maisha yako vizuri. Kwa hiyo ningependa tuelewe kwamba kila mtu, kila binadamu, uwezekano wa kupatwa na saratani ni mkubwa. Imenipata mimi, uwezekano wa wewe pia kukupata ni mkubwa. Ningependa watu wachukue tahadhari ili wasipite kwenye ugonjwa, wasiwashe ule moto. Ule moto usiwake, kwa sababu adha yake ni kubwa. Wengi wanakata tamaa, wanashindwa kuihimili, na wengi tumekuwa tunaona wanaondoka. Mi nimepoteza ndugu zangu wa karibu, nimepoteza marafiki, na nikisema hii saratani iko juu ni kubwa. Kijijini kwetu tu mwaka jana watu watatu wa karibu wameondoka na hii saratani, na ni kwa sababu ama walichelewa kuiona au walizembea kwa kwenda kwenye miti shamba huko, wakachelewa, ikasambaa, ikawaondoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu achukue tahadhari